Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, karibuni tena katika kipindi cha Ifahamu Dini Yako. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu ambao watu wengi tunaomba dua zetu mbalimbali kulingana na haja zetu tofauti, ziwe haja za kiakhira ama haja za kidunia. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, ila tuna ugonjwa mmoja mkubwa kabisa tunapoomba dua zetu. Tunapoomba dua zetu tukimaliza, tunaweka masharti ama sharti ambalo Allah subhanahu wa ta'ala halipendi na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelikataza. An Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaqulu ahadukum allahumma ighfir li in shi't, allahumma arhamni in shi't, allahumma arzuqni in shi't. Anasema Abu Huraira radhiallahu anhu amemsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, asiombe dua yoyote miongoni mwenu, ya Allah naomba unisamehe ukipenda, ya Allah naomba unirehemu ukipenda, ya Allah naomba uniruzuku ukipenda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili ni janga kubwa kabisa, janga ambalo watu wengi tunalo. Yaani mtu anakuombea dua, wewe unasema insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, hili ni kosa. Unatakiwa uombe dua ukiwa na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakukubalia, na usiombe ya Allah naomba unijalie kitu fulani ukipenda. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili ni tatizo nadhani insha Allah kwa yote ambaye atasikia hili atamwambia na mwenzake ili tatizo liweze kuondoka. Subhanallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.